Kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza haya machache nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Ni desturi yangu, ni kawaida yangu kuanza na kumshukuru Mungu kutokana na yale ninayoyaona, yale ninayoyafanya. Kama mtu ambaye najitambua, natambua nachofanya, nafanya nachojua, na kila sababu ya kuanza na kumshukuru Mungu. Nimewasili majira kadhaa katika jiji la Dar es Salaam ambapo ndio ninapoishi. Nikakutana na kijana mmoja ambaye ni mtu wangu wa karibu, na yeye ndo amebeba taswira ya mazungumzo yangu ya leo katika jiji la Dar es Salaam. Ananiambia, T.R.Msigwa, kwanza huwa usomi comment, hilo la kwanza, lakini la pili hutaki kutueleza mafanikio na changamoto na wapi unaelekea. Wewe umejikita sana kwenye siasa. Sidhani kama nilimjibu. Nilitarajia nitakapokuwa na mazungumzo ninaweza nikapata fursa ya kumjibu vizuri kwa nia njema kabisa, kwa sababu mimi na yeye tunaambiana pasipo shaka yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye ni kijana wangu. Kwa lugha nyingine, mtu akisikia huyu kijana wa Msigwa ni rahisi kulielewa hilo. Lakini ni vyema ukatambua au wakatambua, kwa sababu swali linaweza likawa linawakilisha mawazo ya watu wengine. T.R.Msigwa si mfanyabiashara kabisa. Mfanyabiashara anaelezea changamoto za namna alivyopata mtaji, namna anavyoendesha biashara yake, namna anavyopata faida, namna anavyopata hasara. Kwa lugha nyingine, T.R.Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9. T.R.Msigwa anatoa huduma kwa watu waliokata tamaa katika safari ya maisha, watu wanaokutana na changamoto nyingi. Kama leo nimekutana na audio ya dada yangu wa Kigoma, anasema, T.R.Msigwa, naomba unisaidie. Nimejikuta naanza mahusiano na mtu ambaye kaniambukiza, ye kakimbilia South Africa, na mimi nimepata kazi Omani ya ndani, lakini sharti lazima nipimwe. Nawezaje kupimwa au nawezaje kwenda kutafuta maisha wakati mimi ni mgonjwa? Na mimi T.R.Msigwa sina pesa ya kukupa, naomba msaada wako. Sasa utakapomsaidia mtu wa namna hii, maana yake hukufanya naye biashara, hata kama kuna watu wanatakiwa watoe gharama kwa kuifanya hiyo huduma iendelee, lakini ni tofauti na biashara. Biashara ni hospitali fulani iko sehemu fulani, kapelekwa mtu wa imani yao ambaye huko nyuma akichanga michango kutokana na imani yake. Waliokusanya michango hiyo wakajenga hospitali au wakaendeleza hospitali. Alivyougua mtu huyo kwenda kwenye hospitali ile akakataliwa huduma, kwa kuwa ile ni biashara. Hawakukumbuka namna gani muumini huyu alikuwa akichangia na ametufanya ni miongoni mwa sisi kufikia hapa. Hilo hawakulikumbuka kwa sababu wako katika utaratibu wa biashara. Ingelikuwa si T.R.Msigwa kuona namna gani anamsaidia mama yule kuondokana na changamoto zile, mama yule angekuwa ni mgeni wa nani? Hilo ni jambo lipo. Kwa hiyo nimependa nianze na utangulizi huu Kwa kipindi hichi ambacho nimeanza kuzungumza katika mitandao ya kijamii live, pasipo huko nyuma tulikuwa tunatuma kutokana na nilikuwa mbali na wafanyakazi wenzangu. Kwa nimependa kuiweka hiyo ili mtu mwenye mawazo kama hayo aweze kujua Msigwa anachofanya ni kitu fulani. Lakini alikuja mtu rafiki yangu, yeye ana itikadi Indonesia kuna dawa na branch yao iko Mwenge pale. Akataka mimi nikathibitishe hilo. Nikamwambia, ndugu yangu, hakuna kinachofanyika nchini hapa kwa 90% nisijue, hasa katika masuala haya ya mambo ya matibabu, kwa sababu na marafiki wengi wako kwenye baadhi ya mifumo. Mimi nimechangia mawazo yangu kwao, kwa maana kuimarisha afya zao.